Niwashukuru walimu, viongozi, wafanyakazi wa Bilali pamoja na watoto wetu wanafunzi wa shule ya awali ya msingi na vijana wetu wa haudha mashehe watarajiwa. Tunawashukuru kwa mapokezi yenu mazuri yaliyonenepa, yaliyonona, yenye kuonyesha undani na ukweli na uhakika wa mapenzi yenu kwetu. Hakuna cha kuwalipa kwa mapokezi haya isipokuwa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie kila la kheri, lakini awafanyie wepesi katika juhudi yenu hii ya kuendeleza kizazi hiki. Na hakika mpo katika kazi ambayo sote sisi ni walimu tunaijua, ni kazi ngumu, ni kazi iliyogubikwa na changamoto nyingi, kazi yenye mitihani chungu mzima, lakini Mwenyezi Mungu yeye ndio kila kitu. Tunamuomba awajalie kila la kheri, awaondoshee mitihani, lakini awafikishie katika kufanikisha malengo yenu ya kulea na kutoa kizazi bora kitakachoweza kumjua Mungu na kujua haki zao kama binadamu, lakini vile vile kuendeleza mipango mizuri inayotarajiwa katika nchi yetu, kwa sababu lazima nchi iwe nchi ipate raia bora. Hatuwezi tukapata raia bora isipokuwa kwa kulelewa na kufundishwa mambo ya kisawasawa, ikiwemo kumjua Mungu, kumjua Mtume, kujua haki zao. Ndipo pale itakapopata kujua haki za nchi na raia kwa ujumla wake. Mwenyezi Mungu awafanyie kila wepesi. Mwisho niseme tu, ziara yetu sisi kubwa ni kama mnavyojua, ni juzi juzi tu tumetawadha cheo hiki cha ukaimu. Kwa hiyo tuna haki ya kutembelea kuwaona ndugu zetu mahala tofauti walipo katika kazi zao za kila siku, ikiwa hiyo ni sehemu ya jukumu na kazi yetu sisi kama viongozi. Kwa tumekuja kwanza kujitambulisha na kuwafungulia milango kama nyinyi mlivyotufungulia milango. Wakati wote tuwe pamoja katika kushirikiana kulisukuma mbele gurudumu hili la kuhitaji maendeleo ya akhera na duniani. Kwa hiyo karibuni sana katika ofisi zetu, kuanzia hapa za wilaya hata za mkoa, za kata, tujisikie sote tuwe ni kitu hiki kimoja katika daira ya la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kwa hiyo ziara yetu sisi lengo kubwa mtuone na sisi tuwaone, tuone kazi yenu, lakini inshallah tutakuja na ziara maalumu ya ndani. Tutakaa sasa, tutazungumza, tutabadilishana mawazo na kuelekezana. Nitangulize kutoa shukrani kwa niaba ya msafara niliokuja nao wote kama mlivyotambulishwa pale ndani. Tunawashukuru sana kwa kutupokea na kutukaribisha na kutuonyesha namna gani mnafanya hii kazi. Niseme tu nimeridhika kwa hiki nilichokiona kwamba kazi inafanyika na inshallah subhanahu wa ta'ala atatufanyia wepesi katika kazi zetu za kila siku. Wama alaina illa albalagh mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.